Kwa majina naitwa Simon Nzilibili, ni afisa program kutoka kitengo cha elimu ya afya kwa umma cha idara ya kinga ya Wizara ya Afya. Tupo hapa Kibaha leo kwa ajili ya kutembelea na kufanya usimamizi shirikishi kwenye mradi wa Afya Tek unaotekelezwa na shirika la D3 pamoja na Apotheka. Kuelekea bima ya afya kwa wote, tunatoa wito au nipende kuwaomba hawa wadau wetu tunaotekeleza nao katika mradi huu wa Afya Tek. Kwa hiyo tuwaombe wawe tayari pale itakapotokea sasa serikali inaitisha wadau mbalimbali walio na utaalamu kwenye matumizi ya mifumo, tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kuboresha namna ambavyo itakuwa ni rahisi sana kwa wananchi kuweza kupata huduma za afya na hususan kupitia bima ya afya kwa wote, ambapo itatupelekea kuwa na huduma bora ili wananchi hao waweze kufika katika vituo vyetu, lakini kuwa na mifumo ambayo ni thabiti ili mwananchi aweze kufahamu utaratibu wa kufikia vituo vya huduma hizi na kutoka na hata rufaa, lakini pia kupata dondoo na taarifa mbalimbali za hali yake ya afya na taarifa mbalimbali kutoka kwenye vituo hivi.
Majina naitwa Dr. Angel Dilip, ni kiongozi wa mradi wa Afya Tek, nafanya kazi Apotheka Health Access Initiative. Kwanza lengo kubwa la Afya Tek ni kusaidia katika kuboresha afya ya mama, mtoto pamoja na kijana bare. Na mpaka sasa hivi tumeshafikia au tumesha register wanajamii 230,000 ambao ni kama asilimia 92 ya population au ya jamii yote iliyopo katika hizi councils mbili, halmashauri mbili za Kibaha. Faida za Afya Tek kwa kweli ni nyingi. Cha kwanza kabisa imeweza kupunguza delays katika community, kwa sababu before Afya Tek kulikuwa kuna mifumo ya kutumia njia za makaratasi, ambapo of course wale community health worker, wahudumu wa afya ya jamii, wanapotoa rufaa kutoka kwenye ngazi ya jamii kwenda katika kituo cha afya, kuna walikuwa wanashindwa kutrack wagonjwa, kujua kama wamefika katika kituo cha afya au hawajafika. Kwa hiyo Afya Tek imekuja na system ya kidijitali ambayo zimeweza kusaidia sasa ku make sure kwamba hawa waliopewa rufaa kwenda katika ngazi ya vituo vya afya wameweza kufika mara moja na wanaweza kuwa tracked. Either ametoka katika jamii au ameenda kwenye duka la dawa, ataweza kuwa tracked kama amefika mara moja. Na hata akifika katika kituo cha afya akapata huduma, ataweza kufanyiwa follow up nyumbani kujua jamani, huyu anaendeleaje, tuendelee kumpa huduma gani, na kama akizidiwa vile vile ataendelea kufanyiwa zile referral kwenda kwenye vituo vya afya.
Kwa majina anaitwa Dr. Wilford Msokwa Kondo, mganga mkuu halmashauri ya Kibaha. Tupo na wadau wetu wa Afya Tek, tunafanya nao kazi kwa muda mrefu na wameweza kutusaidia mambo mengi. Nawashukuru hawa kwa maana kwamba wameweza kutuvusha. Tukiangalia takwimu yetu ya kina mama wajawazito tuliopata vifo vyao kwa mwaka 2021 tulikuwa na vifo 8, lakini kwa jitihada zao kupitia elimu zinazotolewa mwaka 22 tukianzia Januari mpaka Desemba tumeweza kupunguza vifo vya kina mama kutoka 8 mpaka 1, na mwaka huu ulioanza mpaka sasa hatuna kifo hata kimoja. Kwa jitihada bado zinaendelea, na vile vile tumeweza kupunguza idadi ya watoto wachanga wa chini ya miaka 5 wanaokuja katika vituo vyetu vya kutolea huduma wakiwa na magonjwa makali, kwa maana ya kwamba akiwa na hatua ambayo inatupa changamoto katika kuwapa huduma.
Mimi naitwa Wilbard Simvua, ni mfamasia, niko baraza la pharmacy. Kama ameshagundua mgonjwa ana tatizo ambalo hili linahitaji akapatiwa huduma katika kituo cha afya, haitamruhusu, yani mfumo hamruhusu yeye afanye hizi huduma zote amalize pale, kwa sababu sio lengo la duka la dawa muhimu. Anatakiwa amuelekeze yule mgonjwa aende katika kituo cha huduma za afya, yani kwenye health facility. Kwa hiyo kuna namna ambavyo sasa tamuelekeza kwa kutumia mfumo ambao inaitwa kutoa rufaa. Katika mfumo anaweza akatoa rufaa. Ile rufaa inamuelekeza kwamba aende katika kituo cha huduma za afya kilichopo karibu aweze kupata matibabu on time. Swala hapa ni kupata matibabu on time, yani kupata matibabu kwa wakati, kwa sababu kuna hilo tatizo ambalo wagonjwa wengi wanakuwa na tatizo la kukumbatia ugonjwa. Amefika pale amepatiwa labda huduma kidogo, labda anasikia labda pengine ana mafua au kikohozi, amepewa dawa ya kikohozi hapo ya mafua, anakaa labda pengine tatizo limejirudia tena, anakuwa na ule uzito wa kwenda kwenye kituo cha huduma za afya.
Mgonjwa anapofika dukani kwangu, hii simu ina application ya Afya Tek ambayo akija mgonjwa naingia kwenye hii application ya Afya Tek namchunguza dalili. Nikishamchunguza dalili zake, nikiona dalili yake ni hatari nampa rufaa kwenda kituo cha afya. Nikiona dalili yake ambayo sio ya hatari natoa huduma hapa hapa dukani.
Pia huu mradi katika utendaji wangu wa kazi unanisaidia katika mtaa wangu Kwa kuibua changamoto zilizokuwa katika mtaa, ambao changamoto hizo ninazokutana nazo mtaani zinahusika kwenye watoto chini ya umri wa miaka 5, vijana wale, watoto, wazazi ambao wajawazito. Pia katika huo huo mradi unanisaidia kuokoa muda. Kwa mfano, tunatoka hapa tunaenda mtaani, tunaenda kuwasajili. Cha kwanza tunawasajili mmoja baada ya mwingine. Tukishamsajili, tukikuta changamoto katika hiyo kaya, lazima tutoe rufaa, ambayo hiyo rufaa inategemeana na ugonjwa huo mtoto, tatizo la huyo mtoto au mama mjamzito.